Karibu tena Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Aliyekuwa mke wa mfanyabiashara maarufu Tanzania ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya IPP Media marehemu Dr. Reginald Mengi, Jacqueline Mengi, ameeleza magumu anayopitia hivi sasa baada ya kifo cha mume wake. Kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema, nimenyamaza kwa mengi sana tu. Mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa kuingia kwenye kaburi la mume na baba wa watoto wangu. Nimechoka, sitakubali kuendelea kuona wanangu wakisononeka na sitakaa kimya. Itakumbukwa Mzee Mengi alizaliwa mwaka 1942 mkoani Kilimanjaro na umauti ulimkuta mjini Dubai, Falme za Kiarabu, baada ya kuugua kwa muda mfupi kwa mujibu wa familia yake. Umauti ulimfika akiwa na umri wa miaka 77 huku akiwa ameacha mke na watoto wanne. Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.